Levis Msumba, KTN.
Huku uchunguzi kubaini madai ya ukiukaji wa sheria zinazodhibiti upandikizaji wa viungo katika hospitali ya Mediheal ukiendelea, waathiriwa wa upandikizaji huo walieleza kamati ya bunge ya afya kwamba walishawishiwa kuuza viungo vyao, japokuwa uuzaji wa viungo ni kinyume cha sheria humu nchini. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Seme Daktari James Nyikal iliarifiwa kuwa kando na kuuza viungo vyao, walipewa vitambulisho bandia vilivyodanganya kwamba wao ni jamaa ya wagonjwa waliopandikizwa viungo hivyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku uchunguzi dhidi ya madai ya ulanguzi wa viungo vya binadamu katika hospitali ya Mediheal ukiendelea, Ijumaa waathiriwa wa sakata hiyo waliandikisha taarifa na kamati ya bunge ya afya na kuwaeleza kwamba walishawishiwa kuuza viungo vyao. Kamati hiyo pia ilielezwa kwamba uchunguzi kubaini waliohitimu kutoa viungo vyao ulifanywa na watu ambao walijitosa vijijini kusaka watu waliokuwa na mahitaji ya fedha.
Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million, lakini nilipewa 600,000. Na tena baadaye pesa ilienda tu hivyo.
Mzee mwingine mweupe akatokea na akuja akatupea 50,000 50,000 cash kila mtu. So mi sikuwa shika pesa mingi hivyo, nikaona kama nimepata 50,000 saa hivi ni kama ndapata pesa mingi sana.
Waathiriwa hao pia wanasemekana kupewa vitambulisho bandia ili kudanganya kwamba walikuwa jamaa za wagonjwa waliohitaji upandikizi.
Mpaka sasa bado ako kwa hali mbaya, tangu atolewe hiyo kidney hajakuwa kwa hali mzuri.
Chungu sana. Huyu mtoto alikuwa amenishika mkono, huyu mtoto alikuwa ananisaidia. Sasa nauliza, fiko ya mtoto yangu ilienda wapi?
Kufikia sasa kamati hiyo imeweza kufanya mkao na hospitali tatu zinazoshutumiwa katika sakata hiyo: hospitali ya Mediheal, ile ya St. Luke's Orthopedic and Trauma pamoja na Oaktree zilihojiwa kuhusu mchango wao kwenye madai ya ulanguzi huo wa viungo.
We need to do an investigation. There shall be a link between the organ harvesting that was happening in Mombasa and what came to continue here in Mediheal.
Hali kadhalika, kamati hiyo pia inasemekana kuhoji hospitali hizo kuhusu madai ya wagonjwa wasiokuwa wa Kenya kutumia bima ya awali ya NHIF kupokea huduma za upandikizaji nchini. Kamati hiyo pia imefanya mkao na mwanzilishi na mwenyekiti wa hospitali ya Mediheal, Swarup Mishra, wapelelezi kutoka kaunti hiyo pamoja na kamanda wa polisi wa Uasin Gishu. Gloria Milimu, KTN.
Shukran mwenzangu Gloria Milimu kwa taarifa hiyo.